Na mtazamaji, wakazi wa kipande cha ardhi cha Mtwapa 001 eneo la Mtepeni walifanya maandamano kulalamikia kuhangaishwa na mabwenyenye na maafisa wa polisi kwenye ardhi wanayodai ni ya mababu zao. Wakazi hao waliwasha moto na kudai kwamba mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga na msaidizi wake Victor Katana wamekuwa wakiwafurusha kutoka shamba hilo. Hata hivyo, wawili hao wamekana madai hayo huku kamishna wa polisi Victor Kamondei akisema wapo walaghai wanaovamia mashamba na kutatiza amani kaunti ya Kilifi.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kipande cha ardhi kinachozozaniwa Mtepeni, kaunti ya Kilifi. Wakazi wanayodai umiliki wakiwasha moto na kufanya maandamano, wanadai kuishi hapa kwa wasiwasi katika ardhi wanayodai ni ya mababu.
Tumeishi miaka yote tunakaa hapa, tunasaidika na watoto wetu, maana tumezaliwa hapa, tumezaa hapa, tunakaa hapa mpaka miaka yote tunaishi. Lakini kufikia saa hii, juzi tulikuja vamiwa, tukabandiwa, tukakuja vamiwa tena mara ya pili tukavunjiwa, tukavamiwa tena siku ya leo tumevamiwa tukavunjiwa.
Tunaishi kwa wasiwasi kwa muda mrefu mpaka sasa hii tumevunjiwa juzi, tumevunjiwa tena leo, na hatujui itakuwaje.
Lakini kufikia saa hii bado tunaona kwamba tunazidi kunyanyaswa. Kwa hivyo tunamwona Bwana Rais, wale viongozi wote ambao walikuwa wamewachagua kwamba wawe watakuja watatusaidia kwa hili swala letu, iwe watatushughulikia, kufikia saa hii.
Wanadai mbunge wa eneo hili Ken Chonga, msaidizi wake Victor Katana, wakishirikiana na maafisa wa polisi wamekuwa wakiwahangaisha pamoja na mabwenyenye wanaokimezia mate kipande hiki.
Swala hili limetumika na viongozi wetu ambao tumewachagua wakiwa wamekuwa ni walafi, ambao hao wanashirikiana kutunyanyasa sisi, kwa sababu Kenya kutoka tupate uhuru mpaka saa hii title deed zilipeanwa mwaka wa 78. Kufikia saa hii sisi wakazi ambao tumezaliwa hapa settlement scheme ya Mtepeni hatujui tutaenda nchi gani, na sisi tunajua Kenya ndo nchi yetu.
Saa hii hatuna amani, tunakaa msituni, watoto wetu hatujui watafanya nini, si wenyewe hatujui tutafanya nini. Tuko na shida saa hii, hatuna makao, hatuna mahali kwa kukaa.
Hata hivyo, Victor Katana, mbunge Ken Chonga na kamishna wa kaunti ya eneo la Kilifi Victor Kamondei wamekana madai haya na kudai kuwa wapo walaghai wa mashamba wanaotatiza amani eneo la Mtwapa. Hii ni baada ya familia moja pia kudai umiliki wa kipande hicho.
Sasa hivi kuna shamba hapo jirani pia wameingilia, wako hapo, na shamba ingine wameenda hapo. So these are professional squatters, ni watu ambao wanakuja na kuna watu ambao wako nyuma yao. Na sisi kulingana na mbunge wetu Mheshimiwa Ken Chonga aliahidi kwamba ataweza kulinda mali ya watu na atahakikisha kwamba watu wanapata haki yao.
Kuna wengine wamekufa tukazika pale. Mimi nikiangaza sina jua hapo, najua pale pale ndo nyumbani. Nashangaa saa hii kuna vijana wamekuja from nowhere, wanasema ile shamba ni lao. Wamekuja wakaingia na mapanga na marungu, wakatufukuza, wakatuvunjia manyumba, wakachoma nyumba. Sasa hii mpaka sare za watoto wa shule hakuna, zimechomwa kwa sababu hao vijana.
Kamishna wa kaunti amedai kuwa tatizo la ardhi Kilifi limekuwa donda sugu na kuwapa kukabiliana na wale wanaotatiza amani kupitia mashamba na uvamizi. Kwa sasa wakazi hawa wanaitaka serikali kuu na viongozi kutoka Pwani na Kilifi kutatua mgogoro huu ambao umekuwa kwa muda sasa.
Kilifi County, Bwana Mung'aro alituahidi akasema kuwa hakutakuwa na uvunjaji wa nyumba bila court order kwenda kuichunguze mwenyewe. Inakuwaje kufikia leo tumekuja kuvunjiwa mara mbili, juzi na leo, na hatuoni ishara yoyote ya kuwa matamshi yake yanatumika kama gavana?
Bwana Rais, tunakuomba ya kwamba wale viongozi ambao tulituchagua, ikiwa sisi pia sisi tuliwachagua, wawe watatusomea swala letu hili na watapatia kipaumbele.
They can take this to the nearest bank. Under the leadership of Honorable Ken Chonga, we will not support hooliganism, will not support land cartelism, and also will not support land grabbing within our area.
Francis Mtalaki, Runinga.